Na mtazamaji, ni ndoto ya kila kijana wa kike wa kiume aliye na talanta kuona kwamba kipaji chake kinamsaidia kuweza kujitegemea hususan siku za usoni. Ila kwa Jesca Ndambi na Eunice Kisaka, wanakandanda kutoka timu ya soka ya kina dada ya Pema iliyoko Mwatate, Taita Taveta, ndoto yao ya kucheza soka ya kulipwa huenda isitimie. Mwanahabari wetu Keith Simuyu alikutana nao na hii hapa simulizi yake.
Tunapowasili katika uwanja huu wa timu ya kinadada ya Pema eneo la Mwatate, ninakutana na Jesca Ndambi na Eunice Kisaka pamoja na baadhi ya wachezaji wenzao waliokuwa wamewakaribisha baada ya kurejea nyumbani wiki mbili tu baada ya kusafiri kwenda Eldoret walipopelekwa kusakatia kabumbu timu ya Falcons.
Na tuliambiwa tutalipwa, mbona tena amekuwa haya? Ndio ile kocheza akatuambia hao wakubwa wenu waliwaleta hapo walifanya makosa, wangewaambia kuwa sisi hatulipi.
Jesca anasisitiza kuwa licha ya kuchaguliwa pamoja na wenzake watatu, walikuwa na matumaini makubwa kuwa ndoto zao zilikuwa zimeafikiwa, ila hayo yote waliokuwa wameahidiwa baada ya kulipiwa nauli na serikali ya kaunti kupitia wizara ya michezo hayakutimizwa.
Nimedanganya nitapatiwa 10,000, nikaacha tu kazi zangu za pesa. Ukirudi unapata kama nkufutwa kazi, unafutwa kwa kuwa umekaa wiki zote hizo, hakuna mtu anaweza kubali kukurudisha kazi. Vile wametufanyia si poa. Hata sasa ningemwomba msaada hawezi kunisaidia.
Yaani wachezaji wetu walitoka hapa kusema wanaenda pale ili kupanda daraja, lakini wameenda ndio hiyo, yani imekuwa ndo wamerudi nyuma kabisa. Maana hata mwenye ameenda sahii, mi hata nasikia uchungu kweli, imeniuma pia mimi kama captain.
Aidha, babake Jesca anasisitiza hakujua lolote kuhusiana na mwanawe kusafiri hadi Eldoret, kwani hakuhusishwa na serikali ya kaunti baada ya kuchaguliwa kwa msichana huyo.
Mimi naona alienda pale kwa mateso, hakuna kitu kingine naweza sema. Mtoto wangu ameenda pale, amewacha shughuli yake hapa wiki mzima, hana hata ndururu.
Joyce Muya, mwakilishi wa FKF kitengo cha kinadada Mwatate, anasema kuwa iwapo serikali ya kaunti haingepuuza mwelekeo kutoka kwa mwakilishi wao, basi hayo yote hayangetokea.
Tulivyojaribu kuulizia tukaambiwa hiyo ni mambo na gavana na mambo na gavana ishughulikiwe na FKF. Lakini sasa pia sisi tukawa na dosari kwa kuwa itakuwaje wasichana wamechukuliwa kwa teams wanaenda timu kubwa ya KPL na hakuna vile FKF wameshirikishwa.
Hata hivyo, waziri wa michezo na vijana kaunti hiyo Laban Mwashigadi amesema wasichana hao walikuwa wameenda kwa majaribio, kwa hiyo wasingetarajia malipo. Keith Simuyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.